Za mwaka kwa kukujuza kuhusu Cheka Plus, chaneli nambari 414 kupitia kisimbuzi hichi cha Azamtv. Unafurahi na kuongeza siku za kuishi. Yaani kuna watu wameletwa hapa duniani maalum tu kuja kutuongezea siku za kuishi.
Na hii inadhihirisha sana.
Na kuna vipindi vizuri sana katika channel hiyo ya Cheka Plus. Na tarehe 26 mwezi wa 12 tulipata burudani kubwa sana kutokea pale Morogoro.
Naam.
Cheka Tu Show ikifunga mwaka pale Morogoro wakiwa mubashara kabisa Cheka Plus pamoja na chaneli ya sinema zetu. Tunaye mmoja wa wasimamizi wa channel ya Cheka Plus, lakini pia ni comedian ambaye tunakutana naye na kumuona kwenye majukwaa ya comedy. Kaka, usituchekeshe. Hakikisha hapa hatucheki. Sasa unacheka nini?
Mimi nimefurahi, unajua nimefurahi nini?
Usichekeshe.
Tunauanza mwaka 2025 kwa furaha.
Hivi mimi sijasema tunaanza mwaka 2024 kweli?
Ndio hapo sasa mwaka 2025 kwa furaha.
Nitaenda kuangalia.
Na furaha zaidi yenyewe inaonyesha ya kwamba furaha hii itatupa afya. Maana mchekeshaji mwenyewe siku ya pili tu leo ashaanza kunenepa.
Side side mambo fresh.
Safi kabisa. Za mwaka jana.
Za mwaka jana. Nzuri.
Mbona umesita sana?
Nzuri. Hongereni.
Asante sana.
Mmetumia mwaka 2024 vyema sana. Mimi ambaye nimefika kwenye majukwaa yenu mengi, nimefurahia kwa kweli mwaka 2024.
Asante sana. Asante.
Pengine ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwenu, ukizingatia ni mwaka ambao mmetupa channel ya Cheka Plus?
Ni mwaka ambao ulikuwa mzuri kwa upande wetu, tukafanikisha. Ilikuwa ni ndoto kuwa na channel ambayo itakuwa ina deal na comedy 100%.
Yeah.
Tukafanikisha hilo kupitia Azammedia.
Ndio.
Tunawashukuru sana. Lakini pia tulikuwa tuna ndoto ya kufanya show kwenye uwanja, tulifanikisha hilo pia.
Yeah.
Tukafanya show ya watu 10,000 pale Leaders Club. Kwa yako mengi tumefanikiwa, lakini hayo ni moja ambayo yanabaki kwenye mioyo yetu.
Usitaje yale magari.
Kuhusu range sitaongelea. Huwezi kuwa na range afu unahitaji kila muda sasa. Hiyo sihitaji.
Na ile Subaru. Yaani usizitaje.
Hatutaje hayo magari. Na mengine ambayo yapo mwaka huu hatutaki. Magari hatuongelei.
No.
Tumefanikiwa mengi mwaka jana, lakini hayo mawili yanabaki kwenye mioyo yetu sana.
Kwa kweli.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Na pale kwenye channel ya Cheka Plus tunapata vitu gani hasa ukiacha show hizi ambazo mnazifanya kwenye stage?
Kuna vipindi vingi. Kuna kipindi cha kinaitwa Mahakama za Familia. Yeah.
Hatari sana.
Yaani nimesema
Kipindi ambacho
Kuna ndio.
sitocheka, lakini sijui nacheka nini.
hapo sasa na hapo hujaangalia nimetaja kipindi umecheka.
Nakijua ndio maana nimecheka.
Kuna mwamba anasema anatumia miaka 40 tu.
Mimi miaka 40.
Ahame kwao ili iwe.
Yeah, kuna Agu na Ago, Steve Mouse na Ndaro.
Ndio.
Yeah.
Yeah, lakini pia tunaongeza vipindi mwezi huu, tunaongeza vipindi kama so vitatu nadhani.
Okay.
Yeah, tunaongeza kipindi kinaitwa Buffet. Tunaongeza kipindi kinaitwa Hii Imekaaje na kipindi cha tatu I think jina lake sikumbuki vizuri.
Sasa.
Ila ni channel ambayo nataka mtu akiwasha akitoka pale antilisi sasa akajichue mbavu.
Nimeona pia mna kipindi cha Cheka Kisomi.
Yeah, Cheka Kisomi ni kama audition ya kutafuta watu ambao ni wachekeshaji kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya elimu. Nazungumzia vyuo vya kati, vidogo na vikuu.
Okay.
Nyie katika stage ya Cheka Plus kuna wasomi pale?
Ni wengi sana.
Usiniambie wewe ni miongoni mwao.
Yeah, na degree ya Human Resource Management. Nitakuja ni manage Azam sasa. Ndalo na degree ya ualimu. Tena sio mwalimu wa Kiswahili, ni mwalimu wa physics. Waga najiuliza degree ya physics Ndalo alipewaje?
Bwana we.
Usiseme degree ya TX inahusu nini?
Yeah. TX ni mkemia.
Mkemia?
Yeah, Leonardo ni engineer wa maji.
Aija.
Bwana we.
MC Madevu ni mwalimu. Ni wengi kwa kweli.
Okay.
Mama Mawigi ni tajiri. Kwanza ni bilionea. Ukishakuwa bilionea hata kama hujasoma tunakupa degree ya heshima.
Kwa kweli.
Safi sana. Sawa sawa.
Pengine hii
Yaani in short Cheka tu ambaye hajasoma ni koi tu.
Bwana we.
Na ilibidi asisome ili aje kuwatafuta nyie mliosoma.
Kwa sababu angekuwa amesoma muda wa kuanzisha Cheka Tu angekosa.
Ni kweli. Pengine hivyo.
Ndio, haiwezekani tasnia hii bila kuwa na taaluma, japokuwa watu walikuwa wanaona awali kama ni watu ambao mpo mbali ama wapo mbali na taaluma. Tumekuja kuiona tasnia hii ya uchekeshaji ikiwa na wasomi katika zama hizi. Ndio.
Huenda inawezekana kwa sababu sijawahi kujaribu kufanya bila kuwa na elimu. Mimi wakati nafanya nilikuwa tayari na elimu. Sasa najua kwamba hana inawezekana au haiwezekani.
Ndio.
Lakini kwa ukiwa na elimu inakusaidia kwa sababu kwa mfano kwenye stand up you need kuwa na kufanya research
Okay. Tafiti.
mbali mbali. So ukiwa na elimu inakusaidia, inakurahisishia kufanya vitu vingi tu ambavyo unaweza ukafanya research kupitia elimu yako alafu ukaja kuiwasilisha baadaye kupitia kipaji cha ucheshi.
Okay.
Sawa sawa. Tunauanzaje mwaka 2025 hii hapa?
Ya, huu
Tuongeze marands.
mwaka kwanza. Unajua kuna za ndani, shida ni kwamba wamenituma mimi ambaye kuna vitu mimi nashindwa kuvizuia kusema.
Na mimi nilijua tu madam unakuja lazima useme.
Yeah, by the way, mwaka jana tulifanya show na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu.
Ndio.
Yeah.
Mimi nadhani inabidi mwaka huu awepo rais mwenyewe.
Kwa kweli hakuna namna.
Hakuna namna. Yeah, soon as possible tutatoa tangazo, ila tu before mwezi wa pili kufika tarehe 20. Maji tunataita mma. Hapo katikati kuna vitu, huu mwezi tunafanya show, ila kabla mwezi wa pili hujafika tarehe 20 nataka kufanya kitu kikubwa sana kwenye hili taifa.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Hii ya mwezi huu ipoje?
Yeah, mwezi huu hapa katikati kuna kitu tunaenda kulaunch. Tukisha launch sasa ndo zitafuatia hizo tarehe.
Kuna kitu
Okay.
Kuna kitu.
wewe hujatumwa vizuri.
Hakijawa rasmi hicho.
Sio show. Unajua tukisema tuna launch watu wanadhania show. Hatu launch show. Kuna kwa kuwa ni surprise, ila sasa surprise yenyewe kuna kitu kija kufanyika hii nchi kabisa kwenye swala la comedy.
Kitu ambacho tulikuwa tunajua hakijawahi kufanyika hii nchi kwenye swala la comedy ni kuwa na channel maalum ambayo ina sasa si ndio nyie mmeanzisha?
Hiyo ishafanyika ya Balkis. Ndio kuna kingine tunafanya tena.
Kuna kingine tena ambacho hakijawahi kufanyika
Aje, unajua comedy iliachwa kwenye vitu vingi.
na nyie mmekuja kwa ajili hiyo.
Ndio. Soon nadhani leo tarehe ngapi leo? Tarehe 2.
Leo tarehe 2.
Tarehe 2 before tarehe 10 nadhani mimi nitahakikisha tusha launch.
Okay. Okay.
Kuna kitu hayo kimoja tunasahau sana.
Ulivyo una siri. Dakika 5 zijazo nikiangalia status yako ushaposti. Angekuwa kakaa hapa Koi ningemuuliza hili swali, lakini naamini wewe pia utakuwa na majibu sahihi. Mnadhani mmetosha kuishika stand up comedy ya Tanzania pengine na kuelekea East Africa?
Hatujatosha, ila kwa nafasi yetu tumejaribu kwa kiasi kikubwa sana. Ya kwa sisi tulipofanya, tunapoendelea kufanya. Ya East Africa tunatosha kupashika.
Okay.
Sawa sawa.
Yaani sio tunatosha, tunaweza kupashika. Maana tukisema tunatosha maana yake tuishie sisi. Tunaweza kupashika sisi na wengine wote watakao kuja. Na mwaka huu pia tunafanya ile country tour tunafanya East
Sawa sawa.
Okay.
Africa.
Okay.
Okay.
Yeah, hilo ndilo ambalo lilikuwa linafuata kwamba mwaka huu mmeenda mikoa mingi sana kufanya show.
Mwaka jana.
Mwaka jana mmeenda mikoa mingi sana mkiamalizia mkoani Morogoro. Pengine mwaka huu sasa mtaenda nchi tofauti tofauti.
Ndio, tuna mpango wa kufanya show Kenya, Uganda, Congo, Rwanda, Burundi.
Okay.
Yeah.
Mtanichukua?
Inategemea unaongeaje vizuri na sisi. Hatuendi na mtu ambaye atusalimie.
Kwa kweli kama mtaniacha, naomba mchukue hata mtu mmoja aitwa Kamwaga.
Kamwaga. Okay, Kamwaga unaweza tukaenda naye.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Kamwaga?
Jina lake inaonekana na nidhamu.
Ana nidhamu sana.
Kwa kweli anavyofurahia sasa mwenyewe.
Burudani sana.
Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo we mwenyewe umesema yaliachwa kwenye comedy na ninyi pengine mmekuja kuziba baadhi ya mapengo. Kuna auditions ambazo huwa mnazifanya mkienda katika mikoa tofauti tofauti. Mnaona kuna vipaji vya kutosha vya comedy huko mitaani?
Vingi sana. Vingi sana. Sema tu Cheka Tu pia hatuwezi kuchukua vipaji vyote. Ila mtaani kuna vipaji vingi sana. Kuna mikoa tunakuwa tumepanga labda mkoa tutachukua watu wawili.
Nafika stage inabidi tuchukue mpaka wanne.
Okay.
Kwa sababu watu wanakuwa ni wengi, wanajiuliza hata kama nikiwaacha na waacha kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Kwa hiyo vipaji ni vingi. Na mi tofauti na Cheka Tu, majukwaa mengine najitahidi pia kuchukua vile vipaji, kwa sababu mtaani tumeacha watu wengi sana ambao sio kama tunapenda kuacha, ila tunakuwa tu hatuna pa kuwapeleka, kwa sababu unakuta sasa hivi Cheka Tu unakuta line up moja na watu mpaka 20.
Okay.
Nao 20 sasa inabidi tupeane tu hizo. Kwa mfano mimi nimelalamikiwa show Morogoro, mtu perform dakika mbili mbili. Ile ifika hazikupiga.
Hazikufika mbili kaka. Hapana, hapana. Mimi nimeangalia show mpaka mwisho, hazikufika dakika.
Line up sasa Morogoro, kilichotokea Morogoro
Yaani ulichosimulia wewe ni umeenda Chamwino umekabwa basi.
nikarudi.
Ukarudi.
Kweli. Sasa kilichotokea Morogoro, line up ilikuwa ndefu.
Na. Ndio.
Ilivyokuwa ndefu bana, tukasema sasa hapa tukiendekeza kuperform sana, kuna watu watakuwa wa perform hawa. Afu sio vizuri mtu kaishajiandaa. Unajua mna kitu kinamuuma msanii kama amenunua paka nguo alafu
Hapo hajapata stejini.
Perform dakika 2.
hapa sasa nje.
Saidi
Siku kwa tusha perform sana, tukaamua tu sisi ngoja sisi tuta perform kidogo sana ili na wenyewe perform.
Okay.
Alafu ukumbi pia tuliambiwa saa 6 kamili unakuwa mwisho
Sawa sawa.
na mlimaliza saa 6 dakika 13.
wanazima. Yeah.
Sawa, hivi ni kweli CH Chamwino walikupiga roba za misumari?
Usiku
Hapana, sikuibiwa. Kuna mtu wakati nimefika Morogoro akaniambia bana, usijichanganye ukaenda Chamwino. Akamuuliza kuna nini? Kuna wezi sana. Kwa hiyo ikasema kule sikutaji kule.
Na kule kwingine usikutaje. Saidi,
Basi mimi niseme tu si kweli, kwa sababu wanapozungumza watu wa Chamwino, mimi mtu wa Chamwino. Sasa kaa vizuri.
Basi ndio maana umekimbilia da.
ndio maana umeshika simu yako, yani umeing'ang'ania.
Basi.
Saidi, Cheka Tu kuna watu wengi sana pale.
Tuko vizuri.
Nani ambaye asipopanda kwenye jukwaa unaona leo kuna gepu hapa?
Bahati mbaya sana stand up comedy waga hatunaga kwamba fulani lazima apande kwenye stage. Mimi waga naumia asipopanda stage yule mtu ambaye nilikuwa najua kabisa rehearsal alikuwa na seti nzuri sana.
Okay.
Yeah, siumii kisa eti ni nakujua.
Ni fulani.
Yani si baada kabla ya show tunafanya rehearsal. Kwa kwenye rehearsal yule ambaye atakuwa na set kali sana, alafu itokee nisimuone kwenye lineup ndio inakuwa naumia.
Ushaikuwa na set kale afu ukapanda pale na watu wasicheke?
Ni zamani sana nayo, sasa hivi nimekuwa mbaya.
Sasa hivi unaua.
Sasa hivi naama.
Mimi kiuhalisia, nikiwa kwenye show ya Cheka Tu, either kwa kutazama kwenye TV au nikiwepo, asipopanda Konkara.
Ndio. Aha.
Konkara Babylon man.
Mimi kwa kweli siku hiyo.
Kwetu Mbeya.
Saidi, kwa kumalizia, unamwambiaje mtu kuhusu chaneli ya Cheka Plus, channel nambari 414?
Kwanza kama kuna chaneli ambayo itakupa sababu ya wewe kuendelea kuishikilia Azam Media ni Cheka Plus namba 414, kwa sababu sisi tunaamini ndio channel ambayo kuanzia mwanzo asubuhi mpaka jioni inakupa kile ambacho unatakiwa kukipata.
Kwa kweli.
Na kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza tunaenda kuongeza yale magepo ambayo yalikuwepo, kwa sababu kuna kipindi tulikuwa kuna gepo fulani tulikuwa tunapiga muziki sana. Yale gepo pia kuna sehemu tunalitumia.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka muziki utatafuta chaneli zingine. Sasa hivi ukiingia Cheka Plus mpaka matangazo tunataka ya kuchekesha.
Saidi, tunakushukuru sana.
Kwa endelea kuikumbatia 414.
Balkis anaondokaje mwanatathnia?
Tumeshacheka kaka. Alafu tumesema tusicheke
Shacheka natosha.
Yeah.
na ametuchekesha.
Mimi nilikuwa na
Basi sawa, basi sawa.
Yani hatuwezi tena kucheka.
Yeah.
Ukitaka kucheka tumekuacha ukacheke kwenye channel nambari 414, channel ya Cheka Plus.
Alafu mbona